Na mtazamaji, tunaarifiwa kwamba huenda bei ya samaki ikapanda maradufu iwapo virusi vya Corona vitaendelea kusambaa ulimwenguni na hasa Uchina. Kasim Adinasi anatujuza ni kwa nini.
Niko katika soko kuu ya Siaya, mahali ambapo wauza samaki ukiona vibanda vyao bado viko bure, hakuna samaki ambao tayari wameweza kuingia kwa sasa. Wengi wa watu wameenda joshi katika ziwa ili kwamba waweze kupata samaki, lakini kwa maneno yao, baadhi ya wale ambao tumeweza kuzungumza nao ni kwamba samaki hawapo tena katika ziwa hili la Victoria, wamepungua idadi kubwa, na ambapo watu wengi wanaweza enda joshi na warudi bila samaki. Ndiposa samaki kutoka katika nchi ya Uchina umeweza kusaidia pakubwa sana, na iwapo ndwele ya Corona itazidi kuathiri nchi ya China jinsi ambavyo inaendelea, basi samaki ambao wanatoka huko wanaweza kukosa kufika hapa.
Samaki ya China number one imeboost biashara za watu locally because kwa bahari hakuna samaki ya kutosha, na pia wale watu ambao wako na fish pond pia hawaleti samaki ya kutosha. Kwa hivyo kuna vile hii samaki ime increase market ya hapa na imeboost wamama pia, because pia unapata wanaipata at a very cheap price na wanaiuza, wanapata profit nzuri.
Wamama wengi wanafundisha watoto na nini na hiyo biashara. Ndio maana ikitolea kwa nini kwa market tutakuwa na shida, kwa sababu saa zingine unakuja kwa sokoni na hauna pesa, hauna chakula, hauna rent, lakini hiyo nini ya samaki, hiyo nini samaki ya China, unakuja na umejua hata so long as uko na pesa utapata hiyo samaki.
Inasemekana kwamba uhaba wa samaki katika ziwa Victoria imeweza kuletwa na namna ambavyo jinsi watu wanatumia mbinu za uvuvi, wanatumia sumu na vilevile wanatumia zile nyavu ambazo zinanasa samaki hata wale wadogo ambao wanastahili kukua, ili kwamba waweze kuongeza idadi ya samaki katika ziwa.
Kwa lake saa hii hakuna samaki, iko tu samaki ya ile ya cage yenye watu wameweka cage hapo kwa baharini ndio wanatoa samaki.
Kwa wauza samaki wa eneo hili ambao kwa namna moja au nyingine wanategemea samaki kutoka nchi ya China, zao ni bismilai za kila siku, ili kwamba waweze kupata dawa na ndwele ya Corona iweze kumalizwa, ili kwamba biashara iweze kuendelea jinsi ilivyo. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu Adinasi nikiwa katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.